Samson Mwangale alilazimika kuacha masomo kwa sababu wazazi wake walishindwa kumudu gharama ya matibabu maalum, hali iliyozorotesha zaidi uwezo wake wa kuona.
Ulianza kuwasha na kujikuna, alafu na kufura kitu kidogo, nikaanza kukua mpaka ikawa kubwa, ndio nikaletwa hapa hospitali Coast General, nikaenda nikapigwa picha, wakasema jicho bado iko sawa. Nikakaa miezi 2, nikarudi nyumbani, nikawa nakuja kliniki mpaka tarehe 6 mwezi wa 12 ndio nikaletwa ward, nikakaa ward mpaka tarehe 22 mwezi wa 12.
Daktari katika wadi alikolazwa Mwangale, Renson Nzoka, alithibitisha kuwa mvulana huyo alilazwa katika hospitali hiyo tarehe 6 mwezi Disemba mwaka 2022 na upasuaji kufanyika tarehe 22 mwezi huo wa Disemba.
Alikuja na diagnosis ya orbital mass ambapo hilo jicho lilikuwa limeharibika. Kwa hivyo tunashukuru watu wa Mombasa Cement kwa kumsaidia kwa sababu alikuwa na bili kubwa. Kwa mara nyingi huwa ni cancerous cells ndio zinasababisha hiyo. Mtu anapata kansa ya jicho, na alikuwa na tumor kwa kichwa, hiyo ndio iliaffect hiyo jicho. After hiyo tumor imetolewa ika affect hiyo jicho yake.
Akiongea kwa niaba ya kampuni ya Mombasa Cement iliyogharamia upasuaji huo kwa kima cha shilingi 400,000, afisa wa mahusiano mema wa kampuni hiyo Samir Balo alisema walionelea ni muhimu kugharamikia matibabu hayo ili mvulana huyo aweze kurejea shuleni.
Samson Mwangale ni kijana ambaye yuko darasa la 7 na huu ugonjwa wake is a very rare disease, a cancerous disease ambaye ilimdhuru sana kwa masomo na kimaisha. Tulipokuwa hospitali hapa tukakutana na mzee wake ambaye alikuwa hajiwezi. Mzee wake ni mkulima na bili yake ya hapa ilikuja karibu 400,000, yani 400,000 Kenya shilling, na tukasimamia hiyo bill hadi sasa tunamwangalia.
Aliongeza kuwa kampuni hiyo itagharamikia masomo ya kijana huyo katika kituo maalum cha masomo cha kampuni hiyo kilichoko kaunti ya Kilifi.
Na pia tumem ofa mzee wake tumweke kijana huyu kwa shule yetu KP Junior ambayo iko pale Mtwapa, aendelee na masomo yake. Kwa sababu ya matibabu ni lazima baada every alternate day aje for dressing hapa.
Faith Ndeto, Undugu TV.